Tumsikilize mkurugenzi wa michezo wa Tanzania Yusuph Omar Singo anatuambia nini. Amekuwepo hapa Misri tangu mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Yeye kama mtu wa serikali amejifunza nini, na je, kipi anaenda kuanza nacho kwenye kukifanyia kazi?
Ukweli ni kwamba tusiwe na visingizio vingi, lakini ni kwamba kwa bahati mbaya tulikuwa kwenye grupu gumu kidogo. Nafikiri watu hawawezi kubisha, takwimu ziko wazi sana zinaonyesha kwamba Senegal ni timu ya kwanza kwenye rank kwenye bara la Afrika, lakini ni ya 22 kwenye dunia. Algeria hali kadhalika ipo kwenye nafasi za juu na Kenya wametupita vile vile. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tulizidiwa kimchezo na tulikuwa na bahati mbaya ya kuwa kwenye kundi hilo, lakini hata hivyo tumejifunza na utaona magoli mengi tunayofungwa ni kutokana na uzoefu. Tunakaba vizuri, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, tuna create space, tunapata nafasi lakini tunashindwa kuzitumia, lakini wenzetu wanapata nafasi moja wanaitumia vizuri sana. Kwa hiyo swala la uzoefu limetukwamisha, lakini tumeshiriki kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Nafikiri tuna haja ya kujipanga vizuri na tukawa washindani zaidi.
Nadhani kwa cheo chako cha ukurugenzi wa michezo kutoka kwenye AFCON hii kuna jambo kubwa utaenda kulishawishi wakuu wako ama serikali ili tuweze kuwa na timu bora zaidi.
Yes, kwa kweli lipo wazi kwamba la kwanza inatakiwa tuendelee kuinvest. Serikali sasa ina invest, lakini inatakiwa tuendelee kuinvest zaidi kwa maana ya kwamba tunahitajika kuendelea kuwa na programs nyingi za vijana, tunahitajika kuwa na uwezo mkubwa wa kuweka timu zetu kambini, inahitajika kuwa na trial matches nzuri kulingana na mashindano ambayo tunayo. Kama ni ya kimataifa, basi tuwe na trials za kutosha za michezo ya hiyo ya kimataifa. Lakini inahitajika vile vile tuwe na sports academy nyingi tu. Hata nilipokuwa hapa nimetembelea baadhi ya sports academy kujifunza. Nimeona vijana tangu wa miaka 3, 5 wanajifunza, wanakuwa na idea. Miaka 5 mtoto anajua agility, anajua mambo ya endurance na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejifunza na ninafikiri ni jambo ambalo ninakwenda kulifanyia kazi, ni kushauriana na wenzangu wenye dhamana, tuone ni jinsi gani tunaweza tukaondoka hapa.
Hayo ndiyo ambayo yamezungumzwa na baadhi ya watu ikiwemo nahodha, mashabiki pamoja na serikali kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania kwenye ushiriki wake wa michuano ya AFCON. Mjadala mzito unahitajika kuanzia sasa kuangalia tu tunakwama wapi kama taifa na je, tunajikwamua vipi kutoka hapa tulipo. Mimi naitwa Ahmed Ali.